Naam.
Kwa wanaoendelea nadhani uongozi unahusika kwa asilimia kubwa.
Tukisema uongozi ni kwa pamoja. Ni kwa pamoja. Hapana, wako baadhi ya viongozi wanatumika vibaya. Na bahati mbaya Simba ni klabu ambayo kwa sasa nadhani haina kambi maalum ambayo inaweka watu wake hapo. Umeelewa eh? Sasa wachezaji hao wapo katika baadhi ya apartment za hawa viongozi. Sasa mchezaji ambaye atakuwemo kwenye apartment ya kiongozi ambaye haitakii mema klabu, huyo ndo anaanza kutumika. Wachezaji wa Simba wanajituma, wanacheza vizuri, lakini hawajitumi kwa 100%. Kama ni asilimia ni 60 katika 100, kweli hata kupata matokeo inakuwa kazi. Wakitoa jasho la 100% wanaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa mfano saa hizi ukiwatazama wapinzani wao ni wadhaifu. Yanga wakiwa on fire, Coastal Union anachukua bakora 4 brother. Umeelewa sijui? Yanga akiwa yuko on fire, wale Fountain Gate wanachukua 7. Yanga anawafunga Fountain Gate moja penalti, bao jingine la Bendi ya Sikinde. Jana anafunga dakika ya 90 kama sikosei. Umeelewa sijui? Kwa Simba ni kutumia wasaa huu kwa sababu wanaowakimbiza nyuma au waliowazidi mbele nao ni wadhaifu, wana uwezo wa kufanya jambo.
Kitu gani kifanyike ili Simba muendelee kuwa bora na mlete matokeo mazuri?
Umoja tu, hamna kitu kingine, umoja. Na hauwezi kutengenezwa mpaka wasimame watu wenye mamlaka wausimamie huo umoja, kwa sababu hata hawa Yanga wenye mamlaka wamesimama ndio wanafanya hivyo, na wengine wanaanza kuchanganyikiwa. Sikiliza brother, usitengeneze siri na mtoto, dunia nzima ndio ilivyo. Usitengeneze siri kwa maana hao viongozi wa kiserikali ambao wako Yanga ndio wanatumika kuja kuiharibu Simba. Ndio maana amesimama Ally Kamwe anasema wana nani pale Simba?
Jasusi.
Mtoto akai na siri, kinavumilia wewe mpaka kinasema. Kweli wapo majasusi wameletwa.
Kwa hiyo mnaamini kweli kuna majasusi pale?
Kwani jasusi unafikiri mpaka yeye Ally Kamwe ndo mtume? Yeye hana mamlaka.